Okay, hizo ni kelele na fujo za mashabiki wa klabu ya Simba hapo jana katika duka la Vunja Bei jijini Dar es Salaam. Lakini sasa ukiangalia vizuri katika hiyo clip kuna maaskari ambao wameonekana pale wakiwa wanatuliza ghasia ili kuhakikisha kwamba eneo linakuwa salama, watu wanatoka salama, pia maaskari wanatoka salama. Sasa tuko na askari mwenye mafunzo yake, atatupa experience kwa mazingira kama yale yanapotokea, inatakiwa afanyeje kulingana na mafunzo ambayo walipatiwa. Niko na kijana hapa, mambo vipi?
Poa poa.
Wewe ni askari, una mafunzo ya kiaskari na askari yoyote ni mlinzi na maaskari pia ni walinzi wetu sisi raia. Kwa mazingira yale na elimu ambayo umepewa ya ulinzi, unadhani inatakiwa ufanye nini ili kwanza wewe mwenyewe utoke salama, lakini pia raia walioko pale wawe salama?
Ni kitu kimoja tu ambacho ni cha kufanya, kwa sababu unavyoona watu ambao wanakuwa pale wanakuwa ni watu wengi sana. Ushaelewa? Na mimi unapoona kama kimfano niko pale na nipo katikati ya wale watu, siwezi kuamudu. Ushaelewa? Kitu cha kufanya pale, kwa sababu inabidi mimi nitoke salama, raia wangu atoke salama, ili kisha mambo mengine yaendelee. Kwa sababu nikisema pale kama wanaleta fujo wale watu, unaona wanaleta fujo kwa haki yao. Kitu wanachokihitaji pale wao wanataka jezi, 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 jezi zimekuwa jezi. Ushaelewa? Kwa mimi siwezi kutoka pale moja kwa moja na kuanza kufosi kushika mtu unaanza kumbonda bonda. Hiyo haiwezekani, kwa sababu mimi pale sijaja kwa ajili ya kunyanyasa watu. Na isingekuwa kwanza ndo hao raia, mimi nisingekuwa askari. Kwa ndo maana wakawa hao raia na mimi nikawa askari, ili kwa ajili ya kulinda usalama ulioko pale, lakini sio kwa ajili ya kunyanyasa watu. Ushaelewa? Na kitu ambacho pale kitu cha kufanya eza poa, nikitaka kuondoa wale watu ili watoke kwa usalama na mimi nitoke kwa usalama. Kama kuna mabomu ya machozi nitakuwa nipo nayo pale, nikurusha mabomu ya machozi ili na watu raia wangu waweze kuwa salama. Nadhani pale kila mmoja atatawanyika na ataenda zake, lakini sio kumuanza kumuumiza mtu. Na wale watu mimi nikiwa pale sawa, najua kwamba mafunzo tumepewa mafunzo ya kutosha, lakini na uhakika pale utamuumiza mmoja, ila na wewe hutojua wale raia wametokea wapi, na ingali ukiwa mtu mmoja kwa watu 1000. Haiwezekani blaza.
Wanakuvunja na
Lazima wakuvunje, kwa sababu pale wewe utatokea wapi? Utaruka, utashuka chini, unakutana na nyomi kule. Utapita huku, utaenda huku, unakutana na nyomi. Kwa hiyo pale inakuwa hamna namna tena kujitetea tofauti na kufanyeje? Na kuweza kutuuliza, kutumia akili zako mwenyewe. Ushanielewa?
pengine katika kazi yako hii toka umeianza, kuna ghasia kama hizi labda ambazo ushawahi kukutana nazo na ukaweza kusolve tatizo kama hilo?
Yeah, of course, kwa sababu matatizo mengi sana waga yanatokea na tukiwa katikati ya watu kama hao. Lakini ni kutumia tu akili yako, sio kutumia akili ya kumuumiza mtu, kuvunja mtu mguu. Hapana. Ongea na raia wako vizuri, watakapokuelewa watarudi nyuma. Kama ile jezi, na ndio maana uliona wamesimama kule ndani, aliosimama kashika kipaza kaongea kwamba bana jezi zimefanyeje? Zimekwisha. Kwa hiyo baada ya kuongea vile, angalau watu wameanza kuachiachia pale kanjia kaupenyo, waloingia ndani, wale waliokuwa wanataka kuingia ndani wakaona kwamba haina haja ya kuingia wapi? Ya kuingia ndani. Imeishia tu ni nje, tunataka vunja bei, sijui hawataki vunja bei. Hawataki vunja bei. Kwa hiyo ndo hayo bana. Kwa hiyo walivyoanza kutoka ndo maana wale wa kuingia ndani imeshindikana, wakaanza kutoka waliokuwa ndani. Kwa hiyo ndo msaada ulioweza kupatikana pale kama unavyoona wewe.
Tukiachana na hili tukio la jana ambalo limezungumziwa sana na watu wengi, kwa nini mazingira yanatokea, kwa nini jezi ziwe chache na mazingira mengine kama hayo. Tukirudi sasa katika mazingira yetu ya huku Ngara, inasemekana nyinyi walinzi ambao mnafanya kazi kwenye hizi kampuni, labda mnalinda kwenye klabu, kwenye nini, mnapokuwa mmevaa hizi jezi za muonekano wa kiaskari, mnatumia nafasi hiyo kuwanyanyasa raia, hususan raia wa kigeni, majirani zetu wa Burundi. Hii lina ukweli?
Hapana, sio kweli. Huo ni uongo. Kwa sababu kumbuka yule ni binadamu. Pia na wewe ni binadamu. Hujamkamata na silaha yoyote, hujamkamata na kitu cha ncha kali. Kila nchi nadhani ina utaratibu wake. Na ndio maana na wewe umesema kwamba unasikia lakini huna uhakika. Ushaelewa? Wewe mwenyewe umesema unasikia, huna uhakika. Kwa hiyo bana, hivyo vitu hatuvifanyi sisi. Labda kama kutakuwa kuna watu wengine ambao wanafanya, lakini sio sisi. Sisi kwa hii Kabanga tufanye vitu kama hivyo. Kwa mtu unapomkamata ni mhamiaji, ni wangambo kule, inabidi ufanye taratibu za kufanyeje?
Za kumpeleka. Ukimpeleka pale kituoni, anatoka pale kituoni atahojiwa. Kwa sababu hilo jambo mimi nakuwa linihusu tena. Mimi nimekamata nimepeleka pale, atahojiwa. Kwa baada ya kuhojiwa, litakalofuata mle ndani mimi sitofahamu. Kama atachukuliwa atarudishwa Burundi ni yeye, kama atapelekwa kituo cha Burundi ni yeye, kama atabakizwa hapo polisi hapo chini ni yeye basi.
Kwa kumalizia kabisa, hebu zungumza na raia wa Kabanga kuhusiana na swala zima la ulinzi na usalama.
Kiujumla kabisa ulinzi na usalama upo, wala hakuna mtu anayenyanyasika. Ushaelewa? Hakuna mtu anayenyanyasika, wote tuko poa, tuko freshi, usalama upo, tuko poa. Na hisi hata nyewe waandishi wa habari Simamia TV toka mmefika hapa na kuhoji watu, kuna habari nyingi ambazo nyewe wenyewe mnazifuatilia na kisha kuzisambaza. Hamjawahi kusikia hata siku moja kwa kwamba nyewe mnanyanyaswa au mlishawahi kunyanyaswa hata siku moja?
Bado.
Ndio hivyo sasa. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kama unaona na hivi, kwa sababu kama hujawahi kukamatwa wala hujawahi kunyanyaswa na mtu yoyote, na hizi nadhani kwamba umeshaona kwamba usalama upo wa kutosha.
Mimi nikushukuru sana. Asante sana mtazamaji kwa kufuatilia kipindi hiki. Nyuma ya kamera yuko Mwafrika na mimi ni Uncle G, na tulikuwa na askari. Maana mtu yote ambaye amepatiwa mafunzo, iwe ni mgambo, iwe ni polisi, iwe ni mwanajeshi, wote tunaita ni maaskari kwa sababu wana yale mazoezi ya ukakamavu na wamepewa experience of course ya kufanya masuala mazima ya ulinzi na usalama. Asante, endelea kutazama vipindi vyetu.